Oh, shalom ndugu zangu, Bwana awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki. Hey, katika lugha ya Kiebrania amani ya Bwana iwe na ninyi, nasema shalom. Kwanza kabisa kabla sijaanza kuhubiri hapa, nataka niwape tangazo nzuri sana, kwamba tangazo njema ni kwamba mwezi wa tano kabisa, mwanzoni mwa mwezi wa tano tuna mkutano wa Injili Malawi. Nafikiri ni katika kambi ya wakimbizi ya Wakongomani ya pale Malawi. Tuna mkutano wa Injili pale. Nabii Adamu Aston Mbaya pamoja na mimi tutakwenda kufanya mkutano wa Injili pale. Nafikiri itachukua kama wiki moja hivi, tutakuwa pale. Kwa hiyo lengo ni kwamba endeleeni kutukumbuka katika maombi, endeleeni kutusaidieni ili kwamba kazi ya Baba isonge mbele. Endeleeni kutuunga mkono, sababu hii kazi yetu inaomba msaada wa maombi mwingi sana. Bila nyinyi kutusaidia katika maombi ni vigumu, kiasi kwamba watu wanaona kwamba haiwezi wezekana. Lakini mkitusaidia katika maombi tunaamini inawezekana. Tuombeheni jamani, tukumbuke katika maombi yenu. Tunaamini kwamba Mungu anasikiliza watoto wake. Tajeni hata majina yetu katika maombi yenu. Mnapoomba mahali popote mlipo, msikose kutaja jina la Langi Stany, msikose kutaja jina la Adamu Aston. Mungu atawabariki sana, sababu kazi ya Injili ni kazi nzito. Walio watoto wa Injili wanaelewa napoongea hivyo kwamba kazi ya Injili ni kazi nzito, inaomba sapoti kubwa sana ya maombi, na si maombi peke yake, hata kifedha pia. Mungu akikugusa, haya itakuwa ni nzuri, Bwana atakubariki kwa hilo. Asante sana. Sasa nina neno leo ambalo nataka tuzungumze, na hili neno ningeomba uwe makini sana katika kunisikiliza. Please, please, uwe makini sana, sababu hili neno ambalo tutaongea leo ni jambo ambalo limesumbua watu wengi na limewapotosha walio wengi. Hili jambo ambalo tutaongea leo ni jambo ambalo limepotosha walio wengi kutoka katika njia sahihi na kuingia katika njia mbovu, wakifikiri ya kwamba ile njia mbovu ndo njia sahihi. Unapata picha? Kwa hiyo ni neno nzito sana, na ili neno ambalo tutaongea leo litaongeza hekima fulani ndani yako katika ulimwengu wa kiroho, litaongeza uweza fulani wa kumtambua Mungu, sababu ukweli wa mambo ni kwamba Mungu ni mkubwa, na kwa kumwelewa na akili zetu ni vigumu, lakini yeye anapojifunua kwetu na anatuambia ongea na watoto wangu hili, na ukishikilia hayo ambayo tunaongea kutoka kwenye ufunuo wake yeye, ni hapo utakuwa na elimu ya kumtambua Mungu. Na ile ambalo tutaongea leo, it's a very sensitive topic. Ndio maana ninaomba unisikilize kwa makini sana. Sisi tunaamini ya kwamba watoto wa Mungu wapo katika hayo madhehebu. Watoto wa Mungu wapo pia katika hayo madhehebu. Na ndio maana tunajitolea kuleta neno hili la wakati kwa social media, ili kwamba watoto wa Baba waguswe, washikwe mahali walipo na watoke kati yao, wajitenge na wao, sababu lengo kubwa ni kuandaa bibi harusi. Ndugu zangu, Yesu anakaribia kuja. Muda si mwingi Yesu anakuja kutoa kanisa. Lakini akija sasa hivi, nani ataenda? Zaidi ya asilimia 60 itabaki. Sio 60 tu. Zaidi ya asilimia 69 itabaki. Kwa hiyo bado Mungu anatupa muda huu, mwanya huu, ili kuendelea kuliandaa bibi harusi wake kupitia sisi. Atakapokuja angalau bibi harusi wake awe tayari. Hali inaendelea kuwa mbaya. Niliwaambia tangu hapo mwanzo ya kwamba Vita vitatu vya ulimwengu vinaanza, bibi harusi amenyakuliwa tayari. Sasa ona hali jinsi ilivyo katika nchi za Iran na Urusi. Mnaona mahali ambapo imefikia. Juzi tu hapa Iran ikatuma bomu Israeli. Israeli hivi anaapa atatoa jibu la uhakika. Now just imagine. Iran wanadai ya kwamba Israeli alipiga bomu sijui kwenye embassy yake ndogo ikawa watu kama 12. Kwa hiyo naye anajibu hayo sasa kwa kutuma hizo ndege nyuki 300 ambazo ndani zina mabomu, ndege zisizokuwa na rubani. Sasa hatujui Israeli akijibu Iran atamjibuje. Huoni picha ya kuelekea kwenye vita vya tatu vya ulimwengu? Na kama hiyo ndo picha ya kuelekea kwenye vita vya tatu vya ulimwengu, bibi harusi wa kimataifa sunona anakaribia kwenda, sababu hivyo vita ndo vitaingiza katika ziki kuu, na hapo sisi tayari tutakuwa tumeshaondoka. Kulikuwa mwalimu mmoja wa Rabe wa Kiyahudi ambaye alikuwa anaambia wachungaji ya kwamba pesa zote kwa ajili ya kuanza kujenga kanisa la tatu, hekalu la tatu, pesa ziko tayari. Kwa hiyo tunachosubiri hapa tu ni kuvunja lile hekalu na tuanze jenga hekalu la tatu ambalo ndani tutampokelea Masihi. Ndugu zangu, nikwambie, kama pesa zote zimesha kuwa chini, ziko tayari, Waisraeli tayari wanazo pesa zote kwa ajili ya kuanza kujenga hekalu la tatu, na lile hekalu la tatu linajengwa, sisi tayari tumeshaondoka. Kwa hiyo dalili zote kiujumla zinaonyesha ya kwamba Yesu anataka kuja kulitwaa kanisa. We are about to go. The church, wake up. Kanisa hamka. Yesu anataka kuja kutwaa kanisa. Msizubae. Msizubae. Saa zinaisha, mambo yanamalizika, hamna tena muda. This is a time to prepare yourself. Tafuta Mungu mahali alipo. Tafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa Bwana, sababu kanisa linakaribia kuondoka. Focus katika mambo ya Mungu. Muda umeisha, muda umeisha. There is no more time. Unabii zote zimeshatimia. Kila kitu kilichotolewa kama unabii katika siku za mwisho kimetimia. Hivi tunachosubiri tu ni kitu kimoja tu, kuja kwa Yesu Kristo. Sababu kila aina ya unabii kuhusu kuja kwa Yesu imeshatimia. Ina maana hakuna kitu kingine. Achana na mbwembwembwe za wanadamu. Time is over. Time is over. Yesu asipokuja leo anakuja kesho. Asipokuja kesho anakuja kesho yake. We are waiting for the second coming of Jesus for the nations. And that can happen at any time from now. Kwa hiyo be ready, the bride of Jesus Christ. Na ndio maana sisi Bwana anatuletea haya maneno ili tuwaletee nyinyi bibi harusi kwa lengo la kuwaandaa. Hapa ni mahali sahihi pa kuandaa bibi harusi. Ndo hapa. Hii channel iko hapa specifically kwa kuandaa bibi harusi kwa ajili ya unyakuo. Sasa neno la leo litakuja kukusaidia kukuandaa kwa ajili ya unyakuo. Ndio maana nimesema listen to me very carefully. The subject that we're going to talk today is a very special subject. Naomba ufungue pamoja na mimi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Fungua Biblia yako. Neno letu leo, somo au kichwa cha neno au topic yetu ni Mungu anajificha katika mambo rahisi. Andika hiyo kabisa kwenye daftari lako. Mungu anajificha katika mambo rahisi. Tufungue basi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kwa sababu wanadamu wengi wengi wameenda kombo na Mungu. Yaani hili somo litakuja kukushtua sana. Yaani hili somo la leo utakuja kushangaa sana sana, mterengi.
Na utakuja kukuta kwamba wanadamu wengi wengi wanafikiri wameona Mungu, kumbe hawakuona Mungu, wameona shetani. Kumbe Mungu hayupo kabisa, hakuna sauti ya Mungu hapo. Na anakaa anafikiri kwamba amesikia sauti ya Mungu, kumbe hajasikia sauti ya Mungu. Ni shida, ni taabu. Nafikiri ndio maana Mungu ameweka hili moyoni mwangu, akasema, please Langi, speak to my people, hold them about this, wasaidie ili kwamba watu wangu waelewe. Wengi wamepotea, wengi watu wa Mungu wengi wamepotoshwa, wengi wengi wamepotea na wameenda kinyume, wakifikiri ya kwamba wako katika mambo sahihi. Na wengine wanapotoshwa si kwamba eti wanataka wapotoshwe, they think that mahali walipo wako mahali salama, kumbe ukweli wa mambo ni kwamba Mungu anawaona wako katika matope. Ndugu zangu, Yesu anataka kuja kutwaa kanisa. Tujiandae. Fungua na mimi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19, nianze tu kwenye mstari wake wa 11. Sikiliza hapa, sikiliza habari za nabii Eliya. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wake wa 11. Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita. Mama, mama, my God, my Lord, my Jesus. Na tazama, Bwana akapita. Sasa sikiliza. Upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, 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 lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, bila shaka ni vigumu sana sisi wanadamu kukujua na kukutambua. Ni jambo ngumu sana Bwana kukuelewa, lakini Baba, unapotusaidia sisi kukuelewa, tunaweza tukakuelewa. Kupitia somo hili la leo, e Mungu, saidia huyu ndugu na huyu dada anayesikiliza, likaweze kumjenga, likamsaidie, likampandishe, aone jinsi wewe Mungu ulivyo na unavyojificha na kujifunua katika mambo rahisi. Nisaidie na mimi pia, ili ninene yaliyo yako, nisinene mawazo yangu. Mawazo yangu yanaua, maneno yangu yanaua, lakini maneno yako yanaleta uzima wa milele. Niwezeshe Baba, ninenapo na kundi lako hili, wewe mwenyewe ukanene kupitia kinywa changu. Mimi niwe chombo tu, lakini mnenaji awe ni wewe. Bariki Bwana neno hili, bariki Baba ibada letu hili, mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba, amen. Hapa tumesoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanza mstari wake wa 11. Nimesema subject yangu ni Mungu anajificha katika Mambo rahisi. Mungu anajificha katika urahisi. Dieu se cache dans la simplicité. Tumesoma katika vesi ya Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanza mstari wa 11 nenda mpaka mstari wa 13. Huyu ambaye anaongelewa hapa ni Nabii Eliya. Nabii Eliya baada ya majanga yale aliyoyafanya kwa wale nabii wa Ahabu, kama mjuavyo historia, sababu wana wa Israeli si walikataaga Mungu wa Eliya, wakaua manabii wa Mungu. Si baadaye Eliya akasema sasa leteni wote manabii wa Ahabu wakae hapa, na leo tujue Mungu wa kweli ni nani, kama ni Mungu wa hao manabii wa Ahabu au kama ni Mungu wangu mimi Eliya. Tutoe sadaka. Nafikiri mnafahamu historia. Manabii wa Ahabu wakatoa sadaka, wakamimina. Mtihani ulikuwa nani atakayeishusha moto kutoka mbinguni? Si mnajua hiyo historia? Manabii wa Ahabu wakajichana chana, wakajichana chana, hawakuweza kushusha moto. Lakini Eliya alipofika pale akawaambia, mimini maji juu ya hiyo sadaka. Wakamimina maji, mimine pipa lingine, wakamimina pipa lingine. Eliya akaomba Mungu wake. Mungu wa Eliya akashusha moto. Moto alioshusha Mungu wa Eliya ukameza kila kitu, mpaka majiwe, mpaka na maji. Na ikafahamika kwamba Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa kweli. Sasa majanga aliyofanya Eliya, akaua wale manabii wote wa Baali. Mnajua historia. Eliya alipoua manabii wote wa Baali, Ahabu akabeba habari kwa mke wake Yezebeli. Mungu anajificha katika mambo rahisi. Ahabu alipobeba habari kwa mke wake Yezebeli, akaelezea Yezebeli yote ambayo yaliyotendeka na jinsi Eliya alivyoua manabii. Yezebeli akatumia Eliya habari, akamwambia Eliya, nitakuonyesha kama mimi ni nani, nitakufanya kama ulivyofanya mmoja wa hao manabii. Katika lugha fupi, nitakuua. Eliya akakimbia. Eliya akakimbia. Sauti ya mwanamke mbaya inakimbiza watumishi wa Mungu. Mwanamke mbaya ni mbaya kuliko hata kuzimu. Ukioa vibaya, umeanza kuishi kuzimu ngali duniani. Hakuna kitu kibaya katika dunia hii kama mwanamke mbaya. Mwanamke mbaya ni shetani. Mwanamke mbaya we. Yezebeli alikuwa shetani. Yezebeli alitisha. Yezebeli we, na yeye ndo wa kwanza kupaka vipodozi. Na Mungu akamwambia, mwili wako na damu yako italambwa na mbwa. Na kweli mwili wake na damu yake ililambwa na mbwa, sababu walipata hiyo laana yeye Yezebeli na mume wake baada ya gisi ya walivyomuua Naboti kwa kumdhulumu tu shamba lake. Na Mungu akasema, kama gisi memdhulumu Naboti shamba lake, wewe Yezebeli, na ukapatia nyama ya Naboti mbwa wakala, na wewe damu yako na nyama yako italiwa na mbwa, asema Bwana wa majeshi. Yezebeli baada ya kujipodoa yuko kwenye gorofa kule juu. Nani yule? Nafikiri alikuwa Yehu kama sidanganyiki. Mshale pafu kampata Yezebeli. Yezebeli alianguka chini pafu, mtu akasambuka. Mbwa wakaja wakalamba Yezebeli na vipodozi vyake vyote. Ndio maana ukiona mwanamke mwenye kuweka vipodozi na ukitaka kumsalimia anaweka sijui huku nini, maskara, rangi nini nini, umsalimie jambo mama, chakula cha mbwa. Mwanamke wa vipodozi umsalimie vipi? Umsalimie jambo mama, chakula cha mbwa. Sababu mwanamke pekee aliyepaka vipodozi katika Biblia ni Yezebeli.
Mwanamke pekee aliyepaka wanja katika Biblia ni Yezebeli. Kwa hiyo wote wanaopaka wanja ni Yezebeli, na Yezebeli alikuwa chakula cha mbwa. Kwa hiyo wao pia wote ni chakula cha mbwa. No, turudi kwenye subject yetu. Kwa hiyo Eliya aliposikia hizo taarifa za Yezebeli ya kwamba Yezebeli atamuua, Eliya akakimbia. Eliya alipokimbia akafika mahali akalala, akaambia Mungu, njoo niue, nachoka. Achana na hapo, Eliya kukimbia, akaenda mahali pengine. Mungu akaahidi Eliya kwamba nitakuja kukuona. Now listen. Mungu akaambia Eliya ya kwamba nitakuja kukuona. Dieu se cache et se révèle dans la simplicité. Sisi wanadamu tumepata shida kubwa sana kumtambua Mungu. Sisi wanadamu katika historia yote ya wanadamu tumepata tabu kuona Mungu. Mungu ametupita juu ya kichwa. Tukifikiri Mungu yuko huku, kumbe Mungu yuko hapa karibu tu. Mungu ametupita juu ya kichwa. Tumesaulika kwamba Mungu anajificha katika mambo rahisi. Mahali ambapo hufikirii kwamba Mungu yupo, kumbe Mungu yuko pale. Sisi tunataka vile vitu ambavyo vinashtua macho, vitu ambavyo vinatikisa, vitu ambavyo vinatisha mwanadamu. And then you think, no, God is there. No, God is not there. Mungu yuko katika urahisi. Mungu anajificha na kujifunua katika urahisi. Dieu se cache et se révèle dans la simplicité. Simple. Na kwa sababu ya hiyo, wengi Mungu ametupita juu ya kichwa. Macho yetu yamepofushwa. Sikiliza vizuri story. My God, mama. Musa, Eliya akakaa sasa, anasubiria Mungu aje aongee sasa na yeye. Yeye Eliya na Mungu sasa waonane. Dieu se cache et se révèle dans la simplicité. Simple people. Where shall we see again simple people? Watu katika urahisi. Wewe Mungu amekupa tu neema, unaombea mgonjwa, mgonjwa anapona, unaanza jiita archbishop, major prophet, prophet number one. My friend, nini? Utoto. Mungu amekujalia tu umenena kwa lugha, unaanza jiona kuwa kiroho kuliko watu wote duniani. Nani ambaye ni mtu mnyenyekevu, mtulivu, mtu ambaye yuko simple? Na nikuonyeshe Mkristo ni nani. Mkristo ni mtu ambaye yuko simple. Mungu anajificha katika mambo madogo. Eliya akakaa akaambia Mungu, nakusubiri sasa uje. Sikiliza sasa Biblia inavyosema. Hivyo niko katika Wafalme wa Kwanza 11. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Mungu akaambia Eliya, toka simama kwenye mlima pale mbele zangu. Toka hapo kwenye upo, simama pale, ili kwamba nije sasa niongee na wewe. Wewe unatarajia Mungu atakujaje kwako? How do you expect to see God? Where do you expect to see God? Katika hey, can I prophesy? Hey, hapo ndo natarajia kuona Mungu. Mungu anajificha na kujifunua katika urahisi. Mara nyingi hivi vitu ambavyo tunaona vya moto nini nini nini, mara nyingi ni vitu vya shetani. Mungu hayuko huko. Mara nyingi ni vitu vya shetani. Subiri, subiri tuendelee.
Mungu ana sababu ya kuniambia nilete hili kwa watoto wake. Glory to Jesus. Akasema toka usimame mlimani mbele za Bwana, na tazama Bwana akapita. Simama kwenye mlima pale, Bwana atakuja kupita hapo. Wewe kaa tu, Bwana anakuja aongee na wewe. Eliya akaenda, Eliya akasimama, akasema Bwana, niko tayari hapa, njoo sasa uongee na mimi. Mungu anataka kuja sasa. Sikiliza Biblia, Wafalme wa Kwanza 19:11. Biblia yangu inasema hivi: na tazama Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Cha kwanza, Eliya anasubiri Mungu. Sikiliza kitu ambacho kimekuja cha kwanza. Upepo mwingi wa nguvu unavunja milima. Upepo unavunja milima. Huu si ni upepo wa ajabu? Wewe ambao unatarajia uone Mungu katika Can I prophesy? Hey, now something is gonna happen. Sikiliza hapa, upepo mwingi wa nguvu ukavunja milima unakuja. Eliya akastuka. Mungu anakuja, Mungu anakuja, upepo mkubwa wa nguvu unavunja milima. Eliya akatazama katika ule upepo, akatazama katika ule upepo, Mungu haiko. Kumbe kitu kinaweza kuwa kikubwa chenye nguvu chenye kuvunja milima na Mungu haiko, lakini kinavunja milima tena chenye nguvu. I want you just to have the picture of that kind ya upepo. Can you have the picture? Hebu jiwekee angalau picha hiyo aina ya upepo, upepo mkubwa ambao unavunja milima. Uko porini milimani, unasubiri Mungu aje, alafu kuna kuja upepo mkubwa unavunja milima. Yaani huo upepo ukoje? Huu si upepo wa ajabu, unavuma, lakini kuangalia Mungu haiko. Haikuishia upepo tu. My God, my Lord, my Jesus. Mungu anajificha katika mambo rahisi. Haikuishia upepo tu, haikuishia upepo tu, haikuishia upepo. Sikiliza kingine. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi. Baada ya upepo kukaja tetemeko la nchi. Nchi inatetemeka, kukukukukukuku, kukukukukukuku, tetemeko la nchi. Lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Tetemeko, we mtu akupenda matetemeko. Hey, niliona tetemeko, niliona Bwana. Kumbe umeona tetemeko tu, hukuona Bwana. Bwana hakuwepo katika lile tetemeko. Haikuishia tetemeko tu. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika ule moto. Baada ya tetemeko kukawa na moto, fire, man of fire, fire. My dear brothers, my brother, my sisters in Jesus, Mungu ametupita sana juu ya kichwa. Tumeshindwa mara nyingi kumtambua Mungu. Tumetarajia kuona Mungu katika mambo yanayotisha, kumbe Mungu yuko katika mambo rahisi sana. Ulitarajia kuona Mungu katika watu wakubwa, watu maarufu, kumbe Mungu analala katika watu wadogo wale unaowadharau. Sikiliza ndugu yangu, Nataka ili neno la leo ligeuze mindset yako katika kumwelewa Mungu. Moto wa ajabu kaja. Eliya anaona moto. Si yeye mwenyewe alishusha moto kule? Si anatoka kushusha moto kwenye vile vita na wale manabii wa Ahabu? Moto unakuja wa ajabu. Lakini kuangalia moto hivi, Mungu hayupo. Mungu hakuwa katika upepo mkali uliovunja milima. Mungu hakuwa katika tetemeko la ardhi. Mungu hakuwa katika moto. Sikia sasa alikokuwa Mungu. Baada ya moto, my God, my Lord, my Jesus. Baada ya huo moto mkali, sauti ndogo, sauti ndogo, sauti ndogo ya utulivu. Sauti ndogo ya utulivu. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Wacha Mungu aitwe Mungu tu. Hakuwa katika upepo mkubwa unaovunja milima. Hakuwa katika tetemeko. Hakuwa katika moto. Mungu anakuja kuonekana katika sauti ndogo tena ya utulivu. Ndogo tena ya utulivu. Kama angekuwa wewe, ungesemaje? Hivi ndivyo jinsi Mungu ametupita juu ya kichwa. Tunatarajia wengi kuona Mungu katika mambo yanayotisha akili za wanadamu. Kumbe Mungu analala katika mambo tunayofikiri kuwa mambo ya upumbavu. Kumbe Mungu amelala katika mambo tunayofikiri huenda hayastahili. Mes frères bien-aimés, mes sœurs en Christ, Dieu se cache dans la simplicité. Dieu n'est pas arrogant. Mungu hana kiburi. Mungu halali katika mambo tunayofikiri kuwa makubwa. Baada ya sauti ndogo, Dieu est dans sa parole. Dieu est dans sa voix. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutaendelee kusoma hapa. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake. Eliya aliposikia ile sauti, akajifunika uso wake. Haleluya. Eliya akaona Mungu. Eliya akaona nani? Mungu. Mungu anakuja. Analala katika sauti ndogo ya utulivu. Hili linatufunza nini? Mungu anataka atufunze nini katika hili somo la leo? Sikiliza mwanafunzi wangu. Nina wanafunzi wengi hapa, zaidi ya 1000 ambao Bwana amenipa ili niwe ninawafunza neno. Sikilizeni basi. Hili linatufunza kitu kimoja. Mambo tunayoona kama ni makubwa mbele za wanadamu, tunayoona kama makubwa mbele za wanadamu, mbele za Mungu ni ubatili mtupu. Mungu anataka kutufunza hapa ya kwamba tusitarajie kumuona yeye katika yale tunayofikiria sisi kuwa makubwa. Analala katika mambo rahisi. C'est là où se trouve Dieu. C'est là où se trouve sa puissance. Hivi nikuulize, nguvu za Mungu, unajuaje mtu aliye na nguvu za Mungu? Hebu nipe jibu. Kabla sijatoa jibu mimi, wewe niambie. Unajuaje kwamba huyu ana nguvu za Mungu? Give me the response. Tuko shuleni hapa. Ehe, hebu andika comment. I count 1 up to 7. Unajuaje kwamba mtu ana nguvu za Mungu? 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Umesha comment eh? Umesha comment jibu lako eh? Umeshaandika? Okay. Sasa nataka nitoe jibu la maandiko, na kupitia jibu hili utajua kama ulipatia au kama ulikosea. Kwa kujua mtu aliye na nguvu za Mungu nyingi, ambaye anajaa nguvu za Mungu nyingi, ni yule mtu aliye na uwezo wa kupenda adui yake. So, unaona sasa? Jibu limekuja tofauti wewe na mawazo yako. Wewe ulikuwa unafikiria aliye na nguvu za Mungu nyingi ni yule anatembea hivi. Haleluya. Nasikia sauti ya Bwana inaongea na mimi. Hapana. Haya mambo ya kutishana kwenye nyuso ni mambo ya watoto. Haya mambo ya kutishana kwenye nyuso ni mambo ya watoto. Mungu analala katika urahisi. Ndio jambo muhimu ambalo Bwana anataka tufundishe hapa. Tafuta Mungu katika mambo rahisi rahisi. Amen. Na sisi sasa tumepofushwa macho. Na hivi ndivyo wanadamu wote wengi walipofushwa macho katika mwendeleo wa Biblia. Na wakapotesha Mungu. Mungu akawapita juu juu bila wao kumuona. Yeye alitarajia tu ataona Mungu katika nabii fulani mkubwa. Alitarajia ataona Mungu katika mhubiri fulani mkubwa mashuhuri kote duniani. Kumbe Mungu hayuko huko. Mungu analala katika yule mdogo ambaye anamdharau. Kuna wengine kabisa Mungu anakuambia nenda kwa yule, yule ndio mtumishi wangu. Wewe unakataa. Unasema yule hapana ni mdogo. Nataka yule mkubwa. Yule ni mkubwa mbele zako wewe, mbele za Mungu sio mkubwa. Sema amen. Wanadamu tunataka sana mambo yanayoonekana makubwa kwenye macho yetu. Naomba tusome kwanza hapa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 16. Mungu anajificha na kujifunua katika mambo rahisi rahisi sana, madogo ambayo wewe huwezi ukafikiria. Nafungua katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Hii vesi mnaifahamu, ni vesi ya ajabu sana, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Dieu était manifesté dans la chair. Nani angekubali Mungu amedhihirika katika mwili? Nani? Akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kumbe Yesu alikuwa Mungu. Sasa ona jinsi gani Yesu alivyowapita juu wale Mafarisayo. Alipita hivi juu ya vichwa vyao. Mafarisayo wanasubiria kwamba Yesu atakuja kwa namna hii, mtu mkubwa, mtu wa ajabu, atakuwa hekaluni, atakuwa ni kuhani mkuu, atakuwa anatembea na makanzu 10, 7, 20, atakuwa mtu wa maichi. Yani Yesu ukimwona, mpaka unajua voila, huyu ndo Yesu. Kumbe Yesu hakuja hivyo, tofauti kabisa na mawazo yao. Wao wanakaa upande huo, wanatarajia Yesu. Yesu, bwana we, si wako na ahadi katika kitabu cha Isaya, kwa ajili yenu mwana amezaliwa. Wako na ahadi katika Agano la Kale lote ya kwamba Masihi atazaliwa. Kwa hiyo wanatarajia Masihi atakuja, the Messiah will come. Na huyo Masihi atakapokuja, yani atakuja kweli kiasi kwamba unaona voila, unaona huyu ndo mwenyewe, huyu ndo mwenyewe.
Yaani ukimwona Masihi unasema huyu ndo Masihi. Mungu anajificha na kujifunua katika mambo rahisi. Usipokuwa makini, Mungu atapita juu yako. Unaenda kumtafuta kaskazini, kumbe yuko hapo pembeni yako. Wakati wao wanaendelea kusubiria hilo kwamba Masihi atazaliwa kwetu, na kawaida lazima wangewazia Masihi atakuja kwa kuhani mkuu, Masihi atakuwa mtu wa ajabu, sababu wakati ule walikuwa wanavaa mavazi mpaka ukiona mkuhani mkuu mwenyewe anavaa kanzu karibia 5. Kwa hiyo Masihi yeye atavaa karibia 20 sasa, na hata akitembea utajua huyu ndio Masihi. Atakuwa anachungwa na watu, atakuwa mtu mkubwa mwenye pesa, mwenye elimu kubwa. Masihi, he bwana we, sio mzaa. Kwa hiyo wakawa wanasubiria Masihi katika hiyo engo ya picha waliojiwekea ya ukuu wa Masihi ambaye atakuja. He bwana we, Mungu alifanya surprise. Surprise ya ajabu. Mungu akaonyesha unyenyekevu wake, kujishusha kwake, mambo madogo madogo. Unajua alichofanya Mungu? Wao walitarajia huenda Masihi atakwenda kuzaliwa katika ile hospitali kubwa, na watakaosaidia mama ya Masihi kumzaa Masihi watakuwa ni wale wagunga wakubwa wa kimataifa. Kama tungekuwa Dar es Salaam, mngetarajia Masihi ataenda kuzaliwa Muhimbili kwenye hospitali kubwa au Kitengule. Nakumbuka Tegeta jamani. Masihi atakwenda kuzaliwa mahali pazuri au Aga Khan. Sasa hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam ni nzuri eh? Kwa hiyo Masihi atazaliwa Aga Khan. Kumbe Masihi anakwenda kuzaliwa Tegeta porini kwenye kanisa jipya. Haleluya. Wao wanafikiri Masihi atakwenda kuzaliwa Aga Khan. Kumbe Masihi anaenda zaliwa Tegeta porini kule juu kwenye kanisa jipya, mahali ambapo huwezi fikiria. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Sasa wale Mafarisayo hawakutarajia jambo kama hilo, hawakuamini kama yule ndo yeye anaenda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe, mahali ambapo ng'ombe wanalishwa. Hiyo haiwezekani bwana. Kwanza hata kuhani tu, kuhani mkuu hawezi zaliwa kwenye hori la ng'ombe. How is that possible? Masia azaliwe kwenye hori la... Huyo sio Masia bwana. Mungu akalala chini sana, akawapita chini kwa chini bila wao kupata taarifa yoyote, na wako naye na wanakula naye. Dieu se cache et se révèle dans la simplicité. Be simple, my friend. Be simple. Kama kweli Mungu yuko ndani yako, you will be simple. Hautakuwa hivi. Mimi ndo mimi. Mimi ndo super archbishop. Mimi ndo superintendent. Mimi ndo the highest big prophet of all times. Hallelujah. Mara nyingi tunatarajia kuona Mungu katika mambo makubwa ambako Mungu hayupo huko. Yesu mwenyewe akawa anawaambia, jamani, mimi ndo yeye. Wanakataa. Wewe hapana. Wewe mtoto wa Maria, wewe, wewe. Mungu akawapita juu. Mungu alifanya mbinu mpaka hata kuzaliwa kwa Yesu kuwe katika utata. Utakubalije kwamba yeye ndio Mungu, mtu amezaliwa katika mazingira tata, baba yake hajulikani ni nani?
Mama yake binti moja tu anaingia kanisani, alafu anakuja na Kiswahili kwamba eti amebeba ujauzito na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu gani wa kupatia watu ujauzito? Si unaona lugha yako ingekuwa hivyo na ungekuwa sahihi kabisa. Dieu se cache et se révèle dans la simplicité. Mungu anajificha na kujifunua katika urahisi. Na huu ndio umekuwa mwendeleo wa utendaji kazi wa Mungu. Wale watu wakakosa Mungu kabisa, na wanakula naye na wanatembea na yeye na wanakaa na yeye na wanaongea na yeye, lakini wanaendelea kusubiri Mungu, na kumbe Mungu tayari yuko miongoni mwao. Wakashindwa kuelewa kwamba Mungu analala katika urahisi. Mungu anajificha katika urahisi. Mungu hayuko proud. Yesu kama ungekutana naye pamoja na wanafunzi wake, ungeshindwa kutofautisha Yesu ni nani na Petro ni nani na wanafunzi ndio wanani. Yesu alikuwa very simple, very simple, very normal. Yesu hakuna tofauti ungemuona kati yake yeye na watu wengine. Ndio maana hata wale watu waliokuja kumua Yesu waliambia Yuda Iskarioti umbusu. Kwa nini waliambia Yuda Iskarioti ambusu Yesu? Sababu wangeshindwa kumjua Yesu. Because Jesus was just like other people. Jesus was not like a superman. Jesus was not like a pastor mpaka uwe hivi uwe vile nini ndo uonekane wewe ni pastor nini. No, Jesus was not like that. Jesus was just simple like all other people. The way you will see Peter, the way Peter appear is the same way that Jesus also will appear. Na kama Yesu alivaa kanzu ni sababu mavazi ya wakati ule ilikuwa makanzu. So kama Yesu angekuwa leo angevaa tu suruali tu na shati tu. Wala kwa Yesu hakuna. Unajua wanani walikuwa nayo mambo ya kutaka kuonekana boom, watu waone mimi ndo hey, kiki, kiki, hey, maichi mingi sana walikuwa ni Mafarisayo. Wow, ya. Inabidi aonekane mbele za watu kwamba na kila mtu amuone na mtambue huyu ndo yeye. But Jesus, very simple, very cool man, very humble. Hey! Nataka kuwa kama Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nataka kuwa kama Yesu, moyo wangu. This should be the prayer of everyone, that I want to be like Jesus. Very simple, very humble, very cool man. Kiasi kwamba watu wakapitwa na Mungu juu. Yesu mpaka akajitambulisha kwao, akamwambia jamani, mnamtafuta Masihi, ndo mimi. Wanamkataa katu katu. Haya yote Mungu anataka tufundishe ya kwamba tusitarajie kuona Mungu katika mambo sisi wanadamu tunayaita makubwa. Mungu analala katika yale tunayofikiri kuwa madogo. Et Dieu est dans sa parole. My dear brothers, my sisters, niwaambie lugha gani ili muelewe? Bibi harusi wa Yesu Kristo. Quel langage je dois utiliser pour que vous puissiez comprendre? Dieu se cache dans la simplicité. Mungu halali katika mambo ya hey, hey. Yani, just God give you a grace to lay hand on someone. Na mtu umewekea mikono huenda amepona. God give you a grace to prophesy over someone. Na ukamtabiria mambo ya kweli. Mama, mama, mama. Na jinsi kamera zilivyokuja, kamera zilishakuwa pale tayari kamera. The highest miracle. Very sharp. Hey, yeah. Hey, yeah. Huyu if your God is dead, come to test mine. Hey, my friend, my brother, what is all that? Where does all that comes from? Did Jesus do all that? Tutapata wapi tena watu wenye kuwa simple? Kuna mhubiri mmoja kijana wetu wa Kikongo hapo Afrika Kusini. Mama, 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 mama. Moto ma lokokolwa shola mbachakachi. Yaani kijana anajipiga kwa kifua. Anasema my name is.
Sitaki niseme jina la mtumishi wa Mungu jamani. Yaani yeye akishafanya muujiza anaambia watu, can I do a prophetic work? Yaani nitembee kwanza mwendo wa kinabii. Ngo anatembea hivi. Watu wote, hey! Kanisa lote, hey! Kisha anaenda kwenye kamera. Anaambia mtu hivi, if your God is dead, come to test mine. My name is Alpha Lukau. Ye, jamani nasema jina la mtu wa Mungu. Yaani unaona the proudness. Haya yote yametoka wapi? Haya yote yametokana na nini? Ni kwa sababu sisi wanadamu tumepofushwa macho kwa kuona mambo makubwa na kufikiri Mungu analala humo ndani. Kumbe Mungu halali humo. Dieu est dans la simplicité des choses. You don't need to give people kanzu nyekundu zenye mistari nini mpaka inaonyesha kama picha ya kichawi kwa kuwaweka wakfu kwa wachungaji. You don't need to do all that. Okay? Najua South Africa ni nchi nzuri sana na kuna watumishi wengi wa Mungu, lakini vijana wetu wa Kikongo walio pale, haswa huyu mmoja, my bro, ya. Yaani kuna siku nilikuwa namtazama nikasema this is a true Congolese. Huyu ndo Mkongomani. Le vrai Congolais. C'est ça. Kwanza anafanya kwanza hivi. Can I work a prophetic work? Yaani unatazama mpaka unacheka. Unasema huyu ndo Mkongo kabisa. Yaani huyu ndo Mkongo. Alafu anasogelea kamera. If your God is dead, come to test mine. My name is My dear brothers, please, please, gentlemen, be humble. Humble yourself. Mungu hatumiki kazi katika njia ya kuwa proud. Yes, you are God's servant. Yes, you are serving God. Lakini anachohitaji Mungu ni unyenyekevu ndani yako. Are you hearing me? And God always do that. Saa zangu zinaenda jamani. Na nilikuwa vesi nyingi nimeandika ambazo ningetaka kuzisoma, lakini nafikiri sitozisoma zote kwa sababu saa zangu zimeenda. Mungu katika kitabu cha Mathayo 16:23, Yesu alipokuja aliacha Mafarisayo wote, akaacha watu wote wenye elimu, akaenda kuchukua mvuvi wa samaki. Akaenda kuita mvuvi wa samaki Petro, ambaye wengi kabisa wanamdharau. Si unajua mvuvi? Sisi hapa kwetu bwana, uvuvi ndo kazi hapa. Wavuvi ndo watu ambao wanadharaulika. Sababu mvuvi ni mtu anajulikana hajasoma. Mvuvi ni mtu anajulikana hana hela, maisha yake ni magumu, anakesha kila siku majini kutafuta samaki, na hizo samaki huenda asizipate. Kwa hiyo mvuvi ni mtu fukara. Kwa hiyo Yesu akaacha wasomi, akaacha Masadukayo, akaacha waandishi, akaacha Mafarisayo, akaacha makuhani, akaacha manabii, akaenda kutafuta mvuvi wa samaki ambaye anadharaulika na watu wote, ambaye hajui kuandika hata jina lake. Petro alikuwa hajui kuandika hata jina lake. Petro hajui kuliandika. Petro alikuwa hajui kutofautisha hata mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Kuna watu ambao hawajasoma kiasi kwamba hajui kutofautisha mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Unamwambia mikono yako miwili, okay, wa kuume uko wapi? Obo one lome eh. We onu i onu. One lome ole. Hajui. Yaani hajui hata kutofautisha mkono wa kuume na wa kushoto. Ila Yesu akafata huyo huyo. Kwa nini sasa Yesu aliacha wale wengine wote? Akaja akafata huyo huyo Elokwe na akamfanya, wewe nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Mungu anajificha katika urahisi sana.
Na hii imewapa wanadamu wengi sana taabu ya kumtambua Yesu, ya kumtambua Mungu, kwani kwa sababu yeye anajificha katika mambo simple. Si hiyo tu la Petro jamani, ni mengi ambayo nilitaka kuyaongea leo lakini naona muda wangu ni mchache. Muda wangu ni mchache. Ninachotaka kusisitiza hapa ndugu zangu, yawezekana yule ambaye unamdharau, unamuona ni bure kabisa, kumbe ndo hapo Mungu amelala. Mungu hayuko katika kanisa eti sababu lina waumini wengi. Hapana. Kanisa linaweza likawa na waumini 1000 na yote 1000 inaenda kuzimu. Mara nyingi sana Mungu yuko katika mambo very simple. Ukiona jinsi gani Yesu alivyosema katika kitabu cha Mathayo 20:26 ya kwamba anayetaka kuwa mkubwa miongoni mwenu awe mtumishi wa wenzake, mtumwa wa wenzake. Huyu ndiye ambaye anataka kuwa nani? Kuwa mkubwa miongoni mwenu. Na kwa taarifa yako, hata Mungu akitumia msomi, akichukua msomi au tajiri, hebu tuanze kwanza kwa tajiri. Mungu akichukua tajiri, cha kwanza anashusha utajiri wake na kumfanya asiongozwe na zile pesa. Mungu hawezi kukutumikisha wakati unajaa kiburi cha utajiri. NON. No. Si mnakumbuka habari za ule kijana tajiri? Yesu alimwambia nini? Nenda ukaudhishe mali zako zote ulizo nazo wape wa nani? Maskini. Alafu uje uni. Na akiita msomi, cha kwanza ataondoa kwanza elimu yake yote ya usomi. Na Mungu anamuweka elimu yake. Si Musa. Tunajua sote Musa alikuwa msomi. Musa mtu mkubwa msomi, amesomea katika falsafa za Kimisri. Musa amekomalia katika nyumba ya Farao. Kwa hiyo Musa amefunzwa, ana hekima kubwa ya Kimisri. Ni mpambanaji mkubwa wa Kimisri. Ni mtu mkubwa aliyelelewa na Farao kama mtoto wa mtoto wake. Lakini Mungu alipoita Musa, alimtuma kwanza kwa babake mkubwa Yetro. Musa akapata mafunzo muda mrefu, miaka. Mungu anaondoa elimu ya Kimisri katika kichwa cha Musa. Baadaye sasa ndo Mungu akakutana naye. Mtu wa pili Paulo. Paulo alikuwa msomi sana, tunajua sote hilo, mwanafunzi wa Gamalieli. Lakini Mungu alipokutana na Paulo, alimtuma Uarabuni miaka 3 kuondoa elimu yote ya Gamalieli katika kichwa chake, ili kwamba Mungu amtumikishe. Na baadaye sasa Mungu akaja. Mungu hawezi kutumikisha wewe ukiwa unaongozwa na elimu yako ya shule. Atahakikisha kwanza elimu yako ya shule anailaza chini, and then he starts using you. Anailaza chini, anakupakiza elimu yake yeye, anakujaza elimu yake yeye, baadaye anaanza kukutumikisha sasa. That is how God works. Amen. Sema amen. Hey, nabaki na dakika 2. Nachotaka ujifunze leo ni hiki. Tafuta Mungu vizuri. Tafuta Mungu vizuri. Vizuri. Kuna watu ambao unawadharau, kumbe hapo ndo mahali Mungu amelala. Kuna wale ambao unaona kabisa hawa hawana lolote, kumbe hao ndio wana lolote. Mungu analala katika urahisi na anajifunua katika urahisi. Mungu hayuko proud. God is very humble, very simple. Usitarajie kuona Mungu katika mambo unayofikiri ni makubwa. Biblia inasema makubwa wanayoona wanadamu mbele ya Mungu ni matope. Hekima ya wanadamu mbele ya Mungu ni kichaa. Sisi katika siku za leo tunafikiri kwamba Mungu analala tu katika miujiza, Mungu analala katika unabii, Mungu, hey, I'm looking for a prophet. Listen, listen, listen. Mungu halali katika unabii. Mungu analala katika neno lake.
Achana na hizi spectacle, hizi spectacle. Mara nyingi Mungu hayuko katika hizo spectacle. Mungu hayuko katika, sijui nini spectacle kwa Kiswahili kifasaha. Mungu hayuko katika hayo maonyesho. Mungu hayuko katika hayo maonyesho. Mungu analala kabisa pembeni huku mahali fulani ambapo wewe unamsikia hata hivyo, lakini hujali, unadharau. Kumbe Mungu amelala hapo. Mungu amelala hapa, lakini wewe huoni. Amen. Na hivyo ndivyo Mungu alivyopita juu ya vichwa vya walio wengi wanadamu. Usicheke tu hawa Mafarisayo. Tusicheke tu hawa Mafarisayo. Leo ni wewe sasa. Mafarisayo Mungu aliwapita juu. Leo ni wewe. Wewe pia Mungu amekupita juu. Sawa sawa na alivyopita juu Mafarisayo. Wewe pia leo Mungu amekupita juu. Umefikiria Mungu analala huku, kumbe Mungu analala huku. Umefikiria Mungu yuko hapa, kumbe Mungu yuko kule. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kutaka mambo yale ya kutisha macho, ya kutisha akili. Kumbe Mungu hayuko katika mambo ya kutisha akili. Kumbe Mungu analala katika mambo madogo. Mungu analala katika sauti yake tulivu na ndogo. Hii tulivu ndogo, kumbe Mungu amelala hapo. Amen. Hili nafikiri limebadili your way of seeing, of looking for God. I think from the day of today, you will start understanding God in the best way. Mungu analala katika neno lake. Mahali ambapo hapana neno, hata pawe spectacle jinsi gani, hata pawe maonyesho jinsi gani, hata watu wapadunde jinsi gani, hata watu wapone jinsi gani, hata watu wanene kwa lugha jinsi gani, hata watu waruke juu jinsi gani, hata watu watabiri jinsi gani, other long other, hakuna neno la Mungu, hapo kuna shetani. Sababu hayo yote shetani anaweza kuyafanya na anayafanya. Mahali ambapo hapana neno, hata kama wagonjwa wanapona kila siku, Mungu hayuko mahali hapo. Hata kama watu wanatabiri mambo makubwa na mambo yanatimia, God is not there. Hata kama wanatabiri kwa jina la Yesu na yanatimia, Yesu is not there. Mungu analala katika sauti yake ndogo tulivu. Maana yake Mungu analala katika neno lake la kweli. My brothers, na hilo neno lake linakuja tulivu ndogo. Tumeona manabii wengi sana anaombea mgonjwa tu, wanaitwa fulani fulani, Mungu amenionyesha ili juu yako na umepona, nenda. Hakuna spectacle, hakuna can I prophesy? Na watu kule prophesy, man of God. Dunia imepotoshwa. Ibilisi amepotosha ulimwengu. Ibilisi amepotosha kanisa la Bwana. Ibilisi amepotosha watu wa Mungu. Naamini hili likusaidie katika jina la Yesu Kristo. Na kuanza leo, lala katika neno la Bwana. Yesu alisema ya kwamba mkiamini neno langu mtakuwa watu wangu kweli kweli. Sio mkifanya miujiza, sio mkihubiri sana, lakini mkiamini neno langu mtakuwa watu wangu kweli kweli. Na neno la kweli ndio hili ambalo tunawahubiri usiku kama vile mchana. Ndugu zangu, be simple. God is in simplicity. Be humble. God is in humbleness. Ukitaka kujua mtumishi wa Mungu wa kweli, tafuta mtumishi wa Mungu ambaye yuko humble and simple. Hii ninakwambia ndio siri kubwa ya kimaandiko. Hii ninakwambia ni siri kubwa. Ukitaka kutafuta mtumishi wa Mungu wa kweli, tafuta mtumishi aliye simple, simple, cool, humble. Hata kama Mungu anamtumia jinsi gani, but is still humble and simple. Hakuna Roho Mtakatifu ndani yako ambaye atakufanya uwe arrogant. Hakuna Roho Mtakatifu ndani yako Ambaye atakufanya uwe selfish. The only thing that the Holy Spirit can do in you is to make you simple, to make you humble, to give you love, to fill you with the word of God. Na Roho Mtakatifu anapofanya hayo mambo ndani yako, wanadamu wengine watayaona. Tofauti na hilo, there is no God. There is no God. Hakuna Roho Mtakatifu ndani yako atakufanya uwe mtu wa kudharau wengine. No. Apart of that, there is no God. I believe this word will go very far. Naomba hili neno mlishare, mligawie watu wengi sana. Yeyote ambaye atakayesikia hii video, tafadhali share kwa ndugu zako. Just send them on WhatsApp. We want this message to go around the world. Do your party. Do something also. Sawa. Preach also. Unaweza ukahubiri kwa kushare kwa mtu mwingine, kwa kumtumia ndugu yako, dada yako, baba yako, mama yako. Waambie hata kama hawatasikiliza, wewe watumie tu kwanza. Washare kwanza. Amen. Hata kama hawatasikiliza, watumie kwanza. Sababu usipofanya hivyo utakuwa hujafanya neno. To share the gospel of Jesus Christ. I believe you will share it. May God bless you. Na kama umesikiliza mpaka mwisho leo, test ya leo ni ucomment hapo useme Yesu Kristo ndiye Mungu wangu. Basi useme Yesu Kristo ndiye Mungu wangu. Unaweka kama, bali unasema Yesu Kristo nifanye kuwa humble, nifanye kuwa mnyenyekevu. Yesu Kristo ndiye Mungu wangu. Bado unaweka virgil kama, alafu unasema Yesu Kristo nifanye kuwa mnyenyekevu. Bwana wabariki. Asante sana. May God bless you in Jesus Christ's name. Amen.